CAF imetoka kwa maana ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na ile ya kombe la shirikisho barani Afrika. Uzuri ni kwamba timu zote kutoka Tanzania zimeingia katika hatua ya robo final na sasa tunasubiri kuona namna gani ambavyo wanaweza wakatuvusha kutoka katika hatua hii kuelekea katika hatua ya nusu finali. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans unaweza ukaona ni kama vile mwaka wao mafanikio kwa upande wa mashindano ya kimataifa. Naweza nikadiriki kusema ukirudi nyuma kwa zaidi ya miaka 10 15, kwangu mimi naona kama hii ni Yanga bora zaidi kuliko hata hizi Yanga zote ambazo zimepita kwa hiyo miaka ambayo nimeitaja hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona uwekezaji wa GSM, viongozi, maelewano, link kati ya benchi la ufundi, wachezaji na uongozi, ni kitu ambacho kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wamejaribu kukihype na ndio mafanikio ambayo kwa sasa tunayaona. Lakini ukiachana na mafanikio yao, unaona ni Yanga ambayo wenyewe kwanza wanajivunia. Unajua, ukirudi nyuma miaka kadhaa, Yanga ilikuwa ligi ya mabingwa ilikuwa haifanyi vizuri sana, hasa katika hatua za makundi. Utakumbuka zilikuja timu kadhaa hapa, ilikuja Township Rollers, zilikuja timu nyingi, lakini Yanga alikuwa akishia hatua ya makundi na matokeo yake walikuja USM Alger hapa. Lakini ile Yanga, ubora wa ile Yanga ukilinganisha sasa hivi unaona hii Yanga imepiga step kwa kiasi kikubwa sana, hasa kutokana na eneo la uwekezaji na maeneo mengine. Kwa hiyo Yanga ambayo kwa sasa yani inapangiwa na Rivers United, unaona wao wanatamani, yani nilikuwa naangalia ile draw, viongozi wa Yanga wanafurahia kupangwa na Rivers. Unaona ni kiasi gani ambavyo wamepiga step, yani kwa maana wana uhakika wana uhakika kwamba watapita katika hatua hii, kwa maana viongozi, benchi la ufundi na watu wengine kutamani kupangwa na timu fulani, maanake wana uhakika wa matokeo mazuri katika mchezo huo. Kwa hiyo ni draw ambayo kwangu mimi naiona kama inaweza kwa kiasi fulani, kama tu Yanga watajikomiti, wachezaji, benchi la ufundi na uongozi watajikomiti na wakatekeleza majukumu yao kwa asilimia zote, naona Yanga ikienda katika hatua nyingine, lakini sio kirahisi tu, kwa maana ya kwamba Rivers nao ni timu nzuri mpaka wamefika katika hatua hii ya robo final, maana yake kuna kitu nyuma wamekifanya. Kwa maana ipi? Ukiangalia katika ligi kuu nchini Nigeria, Nigeria inashirikisha timu 20 katika ligi yao, na katika zile timu 20 katika zile timu 20 kuna kuwa na kundi A na kundi B. Kundi B timu 10, kundi A timu 10. Katika kundi B ambalo ndio yuko Rivers United, yeye anashika nafasi ya pili akiwa na pointi 10 katika michezo ambayo amecheza. Amecheza takriban michezo 9, ana pointi 9 8, ana pointi 10. Lakini katika kundi A anayeongoza na kundi yupo anayeongoza kundi B anaongoza yeye akiwa na point, anashika nafasi ya pili akiwa na pointi 10 nilizokutajia. Kwa hiyo unaona namna ambavyo na yeye pia anapiga step kutokana na ubora wa kikosi chao katika ligi yao. Ina maana katika zile timu 20 tukisema tuziweke pamoja, ukiachana na anayeongoza kundi A, kundi B yeye anashika nafasi ya pili. Maana yake tukisema kwamba tuzirenki kwa pamoja, maana yake Rivers ni mtu ambaye anashika nafasi ya tatu katika ligi ya Nigeria. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans tunajua anaongoza ligi na uwezekano wa kuchukua ligi kuu upo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo Rivers sio timu ya kubeza kwa kiasi hicho, na ikumbuke kwamba Yanga alishawahi kufungwa tayari. Alifungwa ndani nje, nje ndani. Alifungwa goli moja Mkapa, alifungwa goli moja Nigeria. Kwa hiyo sio timu ya kubeza sana, na ndio maana imetoka hii kauli ya kwamba kisasi ni haki. Kwa maana Yanga wanataka kulipiza kisasi baada ya kufungwa ile michezo miwili iliyopita 2018 kama sio 19. Kwa hiyo Rivers wenyewe sio timu ya kubeza sana, ni timu ambayo imekuwa organized pamoja, imekuwa na wachezaji ambao wanawategemea. Kuna mchezaji anaitwa Paul Akwaya, ni mchezaji kutoka nchini Ghana. Katika asilimia, naweza nikasema asilimia 40 mpaka 47 ya kikosi cha Rivers, mabao ama ushindi unaotokana na timu hiyo unachangiwa na Paul Akwaya. Utakumbuka katika mechi ya DC Motema Pembe, Paul Akwaya alipiga goli 3, ni kiungo mshambuliaji. Katika mfumo ambao Rivers wanaotumia wa 4-3-3, yeye anatokea upande wa kushoto, anatokea upande wa kulia na anacheza kama kiungo mshambuliaji kwa upande wa kulia. Katika hiyo mechi na DC Motema Pembe alifunga mabao matatu peke yake, lakini katika mechi zingine alikuwa akiassist, alikuwa katika pasi 4-5 za mabao, basi kwake lazima atahusika kwa kiasi fulani. Kwa hiyo ukiachana na Paul Akwaya, kuna huyu mchezaji mshambuliaji katika huu mfumo wa 4-3-3, mshambuliaji wa kati ambaye anaitwa Nima. Yeye anacheza ni Nigeria kama sikosei. Yeah, Kama sikosei ni Nigeria, na yeye pia amekuwa na mchango mkubwa katika eneo la mwisho la kushambulia. Utakumbuka pia alifunga mabao mawili katika mchezo uliopita tu hapa juzi kati. Kwa hiyo ni mtu ambaye Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa kumchukulia kwa namna ya kipekee sana. Hawa wachezaji wawili nimewataja kwa maana wachezaji ambao ni wanachangia kwa kiasi kikubwa sana ushindi wa Rivers katika mechi za ligi kuu nchini Nigeria. Kwa hiyo Yanga wanachotakiwa kukifanya kwanza ni kuhakikisha hawa watu wawili wanawakamata na kuhakikisha hawafanyi chochote katika mchezo wa kwanza. Poa Kwaya, Nima ni wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa tegemezi, wamekuwa ni potential katika kikosi cha Rivers. Kwa hiyo Bakari Nyinondo Mwamnyeto, kama mwalimu ata opt kwenda na Bangala katikati ama Dickson Job, vyovyote itakavyokuwa, kwanza wanatakiwa kuhakikisha kwanza wanamkamata huyu Nima mshambuliaji wa katikati. Lakini pia kwa upande mwingine, upande wa kushoto Lomalisa, nafikiri mwalimu anatakiwa kumwandaa kisaikolojia kuhakikisha Poa Kwaya hatembei katika uwanja. Nafikiri baada ya hapo Yanga watakuwa wameiweza kwa kiasi fulani, kwa asilimia zaidi ya 60 watakuwa wameiweza Rivers. Lakini sio hivyo, Rivers pia imekuwa na teamwork hata katika hiyo michezo ambayo nimekutajia. Utakumbuka kwamba kuna michezo ambayo pamoja na kwamba hawa wawili niliowataja wamekuwa wakichangia matokeo kwa kiasi kikubwa, lakini kuna michezo wao wamekuwa hawafungi, kwa maana wamekuwa wakifunga wachezaji wengine tofauti tofauti. Rivers inampiga mtu goli 3, inampiga mtu goli 4, lakini hawa niliokutajia hawafungi. Ina maana ni timu ambayo kila mmoja anafunga kwa namna ambapo mwalimu ametengeneza kikosi chake. Kwa hiyo Yanga inatakiwa kuna tahadhari, isichukulie tu kwamba labda mchezo utakuwa ni mwepesi kwa kiasi hicho, kulinganisha na kwamba wao mpaka wamefika hatua hapa Rivers, basi kuna kitu kizuri wamekifanya huko nyuma, lakini pia consistency ambao wamekuwa nayo katika ligi kuu ya Nigeria, ambapo mpaka sasa hivi wamefungwa mechi moja tu katika michezo yao waliocheza. Kwa hiyo ni mchezo ambao mimi binafsi nauona utakuwa ni mgumu licha ya ubora wa kikosi cha Young Africans, na huenda pengine Yanga wakapata matokeo mazuri endapo tu wachezaji, benchi la ufundi watajicommit na kutekeleza wajibu wao kwa asilimia zote.
Mtazamaji wa Daily News Digital kupitia kampuni ya TSN inayozalisha magazeti ya Daily News, HabariLeo, SpotiLeo na Sunday News. Nachokusii, endelea kufuatilia taarifa zetu kupitia mitandao ya kijamii yani Instagram, Facebook, Twitter pamoja na website yetu ya HabariLeo na Daily News kwa taarifa motomoto, kwa taarifa mbalimbali. Bila kusahau nyuma ya kamera Lovin Kefa ndiye ambaye amewezesha mimi kuzungumza haya yote.